Mtazamaji wa Lokoma TV, hii ni safari kutoka makao makuu Sinza Mori, tunaelekea uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo masaa machache kutoka sasa mabingwa watetezi wa ligi kuu NBC Premier League na wazungumza Young Sports Club ama maarufu kwa jina la Yanga watakuwa wanawakaribisha wageni wao Namungo FC wa uwaji wa Kusini katika mchezo wa raundi ya pili ya NBC. Ikumbukwe klabu ya Yanga wanaongoza ligi mpaka sasa wakiwa wao ndo wako kwa nafasi ya kwanza huku wakifuatiwa kwa karibu kabisa na klabu ya Simba watani zao wa jadi, huku nafasi ya tatu ikiwa chini ya Azam, nafasi ya nne ikiwa kwa Singida Big Stars. Nimechagua kuzungumza hichi na wewe kwa sababu nataka upate vitu vingi sana, na hii ndo meza ya tu vitu vitu. Majina yangu kamili ya kuchukulia mshahara niite Isike Fredi Eli Kapitano, lakini nyuma ya kamera yupo Man Muga Osborne Mtumbadi Mtumbaya, kameramani bora kabisa, rasta kichwani, akili mingi ubongoni. Sasa nataka nikupe baadhi ya vitu ambavyo vitakuwepo kwenye mchezo wa leo. Yanga watakuwa nyumbani kama nilivyozungumza hapo awali, na Namungo kwenye msimu huu hawako vizuri sana kama misimu mingine iliyobakia. Nikiangalia hapa katika jedwali la ligi, Yanga kwa nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza michezo 21 lakini wana pointi 56, lakini Namungo wao wako nafasi ya sita wakiwa na alama 29 pekee. Mchezo wa kwanza Namungo alikufa goli 2 katika uwanja wake wa nyumbani kule Ruangwa mkoani Lindi, na kwa ambacho kizuri ni kwamba leo tutakwenda kushuhudia vikosi vyote viwili vikiwa vimejizatiti vya kutosha. Klabu ya Yanga kwenye press, mwalimu wao amezungumza atamkosa Dennis Nkane, lakini pia Abdultwalbu Msheri golikipa nambari 2 wa klabu ya Yanga kama sio nambari 3, pia naye na majeraha ya muda mrefu. Kwa hiyo hawa wawili hawatakuwa kwenye kikosi, lakini akatudokeza kwamba Daktari Khalid Aucho kiungo maestro kutoka katika nchi ya Uganda leo atakuwa kikosini, na hivyo ndivyo ambavyo hali itakavyokuwa leo. Lakini kocha wa Namungo, kocha msaidizi mwite Shadrack Nsajigwa, huyu ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania. Yeye kwenye press na waandishi wa habari alisema kabisa kinaga ubaga kwamba kikosi chao wachezaji wao wote wako fiti, wako nganganga, hivyo Yanga wategemee leo kukutana na ushindani wa hali ya juu. Unaweza kuwa shuhuda namna ambavyo unaweza kuangalia hapa tu kwenye foleni, tukiwa mita chache karibu na uwanja wa Benjamin Mkapa, tuko maeneo kujidai kabisa ambayo Muga anayapenda sana. Lakini tukiacha hivyo, pia klabu ya Yanga ndio ina mchezaji ambaye ndiye kinara wa ufungaji wa magoli mpaka sasa, si mwingine Fiston Kalala Mayele, wenyewe wanamuita Pele wa Yanga. Mpaka sasa na magoli takriban 15 kama sijapuyanga, lakini akiwa anafuatiwa kwa karibu na baadhi ya washambuliaji ikiwemo yupo John Bocco, yupo Saido Ntibazonkiza na washambuliaji wengine sana. Kwa hiyo hii ni safari barabara hii mchaka mchaka ndo huu, na hii ndo Mandela Road, tunaelekea uwanja wa Benjamin Mkapa. Nitaka nikupe update hizo chache kuelekea mchezo wa baadaye. Majina kamili Isike, nipo na mwanangu wa nguvu kabisa Johnson. Huyu ndo dereva mwenye viwango wa PhD kwenye masuala ya usafiri. Cha kufanya, nenda pale Lokoma TV, tafuta Instagram kama Lokoma TV utatupata, YouTube Lokoma TV, ila mimi niende pale Instagram tafuta kama Isike Fred. Hadi wakati mwingine, baki na sisi. Chao.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine mnali tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.